Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona video mbalimbali ambazo sasa hivi zinakuwa zinapostiwa kwenye mitandao ya kijamii za Zari Boss Lady sasa baada ya kufunga ndoa. Naona hapa bwana kuna video mbalimbali wakiwa wanajichumu, wanajibusu na nini. Mambo ni mazito kwelikweli. Maisha ni mazuri, maisha ya raha. Watu wanamsema jamaa ni mdogo na nini, kuona wasichana wengine wazuri wenye mionekano mizuri kuliko kwenda kwa Zari Boss Lady ambaye tayari umri wake umeshaenda. Lakini wanashindwa kuelewa kwamba bwana huyu jamaa anapata nini ndani kwa Zari Boss Lady. Ni kitu gani ambacho Zari Boss Lady anacho kinachomfanya huyu jamaa asione wala kusikia sauti za mabinti wengine wazuri na warembo ambao watu wanawasema. So jamaa ameamua kumuoa na sasa hivi hapo kuna video mbalimbali ambazo Juma Lokole pia akaweza kuzipost na nimesha kuletea pia video ambazo zikionyesha Zari Boss Lady akiwa na huyo bwana wake, wanakula maisha, wanakula bata. Maisha ndo haya haya, wanasema tunaishi mara moja. Kama ambavyo aga anasemaga Mwijaku YOLO, ile hashtag yake ya YOLO, you live only once, kwamba unaishi duniani mara moja tu. Hakuna chance nyingine tena itakayokufanya uishi hapa duniani. Ukisha kufa ndo imetoka hivyo mtu wangu. So ni kuishi kwa tahadhari, kuishi kwa furaha. Naona bwana, kwa kujua kwamba kesho nitakuwa maybe sipo. Hakuna ambaye anaijua kesho yake. Kwa hiyo maana yake Zari Boss Lady yuko sawa tu, huyu jamaa pia yuko sawa tu. Kuoana ni jambo la heri. Wanasema hata mnapofunga ndoa unakuta malaika wanawashangilia kwa furaha kwa sababu mnakuwa mmekamilisha. Wanasema hata kwenye vitabu vitakatifu Waislamu wanaamini ndoa ni dini, unakuwa umetimiza nusu ya dini. Unaona bwana, unapoingia katika ndoa. Kwa hiyo kitu fulani hivi cha heri sana. Juma Lokole amekuja hapa na kuwa post, alafu nakuja na kusema kwamba haya jamani, haya jamani. Huyu akaja akasema tu kwamba katika maisha ni vyema zaidi kuwa humble, kujiheshimu mwenyewe na kuheshimu kila mtu. Nani alidhani kwamba huyu mwanamke ataolewa? Nani alidhani huyu mwanamke atachumbiwa na kijana mdogo kama huyo huyo jamaa yake ambaye hajamtaja hapa jina. Anasema watu wengi sana walimpa majina ya hovyo hovyo, wakamuita ni broke, wakamuita cheap, wakamuita maskini, wakamuita mtu fulani hivi ambaye anatafuta umaarufu kupitia social media. Anasema maisha haya bwana, hongera yao kwao na watakia heri milele. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii sasa ni movie ya Mkojani. Akaja akasema range ya Zuchu inasumbua sana, huyu bado anampenda Diamond ila basi tu eti anamchoma roho, kumbe Diamond Platnumz anaupenda. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani kwamba ya nini, anasema kwamba yani ni hivi, ukitaka kuanza hii program ya Oats, okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba nashindwa kujua watu walioana kupitia kiutamaduni ya Uganda. Mwingine pia akaja pia akasema kwamba yani du, kumbe mume dili cha kwamba kumbe mume dili, wacha ni mheshimu huyu Masai niliyekuwa naye. Anasema kwamba nije kuwahadisia wajukuu zangu. Akaja akasema kwamba du, Mange Kimambi atajiharishia kwenye maisha ya Zari Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, wamependezana wao wenyewe. Na waombea heri katika mahusiano yao. Mwingine pia akaja akasema makubwa haya madogo yana nafuu. Anasema hebu wacha nilale zangu, kesho niwahi kazini. Haya jamani haya ya mitandaoni siyawezi kabisa. So watu wanadai pete Zari Boss Lady kajinunulia mwenyewe. Si mbaya kwa sababu ni pesa yake na ni upendo ambao Ameamua kumpa bwana wake, si mbaya kabisa. Yani hakuna kitu kibaya. Unaona bwana, right, kama labda angelikuwa amenunuliwa na mwanaume mwingine alafu amekuja kuvishwa na mwanaume mwingine, hapo sawa. Au angelikuwa amenunuliwa na yani mazingira fulani tu ambayo sio mazuri, hapo sawa. Lakini kama kajinunulia mwenyewe si mbaya. Si mbaya kwa sababu si wanaume wote wana vipato sawa. Alafu wewe kama una kipato na unajua marafiki zako ni watu wako na watu wako wengine wa karibu wana vipato, basi hakikisha unajinunulia pete ambayo ni makini safi. Mwanaume unakuta hata ameongezea hata pesa kidogo, si mbaya. Unaona bwana, sio mbaya kabisa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa sababu wapo watu wengi tu ambao unakuta wana pesa, wana mali, wana kila kitu, lakini hawana watu wa kuwaoa. Unaona bwana, hizo pete na nini yuko tayari kuzinunua, lakini ndio hivyo, hana mtu wa kumuoa. So kama hamna mtu wa kumuoa, manake hata pete ukinunua si utaitunza tu ndani. Ya, lakini Zari Boss Lady kapata wa kumuoa, hata kama akajinunulia pete si mbaya. Sio mbaya. Akaja akasema kwamba anasema kwamba hii sio siri tena kwa sababu iko mitandaoni. Akaja akasema kwamba Zari anamuoa mwana. Kwamba Zari anamuoa mwana kabisa hapo labda. Akaja akasema kwamba na wewe kaoe. So hapa anasema eti Zari anaoa mwana na sio mwana anamuoa Zari. Mwingine pia akaja akasemaje, anasema mambo imechangamka hapa mjini kwa sasa, kwamba hongera yake kwa kuongeza mtoto. Akaja akasema kwamba if she is happy with him, anasema kwamba who are you? Mwingine pia akaja akasema juzi anaongea mambo ya cheating, leo anaolewa. Akaja akasema eti Mwajuma ni komoe. Akaja akasema kwa nini kafunga ndoa kisirisiri? Ukitaka haliwezi. Ndoa za Muislamu tena mwezi huu wa Ramadhani huwa hazina sherehe. Mwingine pia akaja akasema tuko busy na Simba tunamwaga haya. Mwingine pia akaja akasema kisirisiri tena mbona jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimependa jinsi ambavyo wamefunga ndoa, Mungu awajalie waweze kufika mbali zaidi. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema hongera zao kwa wote, ndoa yao ikawa ya heri daima na milele. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mungu awatangulie kama ni kweli wamefunga ndoa, isije kawa tu janja janja. Sidhani kama hii itakuwa ni janja janja jamani, au sio? Kwa sababu kwamba kachumbia au kachumbiwa nani, kwani Nandy na Zari the Boss Lady wana tofauti gani? Watu ni wajinga. Eti Nandy pamoja na Zari the Boss Lady wana tofauti gani? Kwa sababu kama wote fulani hivi wako na wanaume ambao wanawazidi vipato. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.